Baraza la Watoto la Taifa limeitaka serikali kuimarisha mifumo ya udhibiti wa matukio ya ukatili dhidi ya watoto hususan wa kingono unaohusisha vitendo vya ulawiti miongoni mwa watoto wa kiume nchini kutokana na kushamiri kwa matukio hayo yanayohatarisha usalama wa kizazi kijacho kwa maendeleo ya taifa. Nancy Kasembo ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Watoto la Taifa pamoja na Godlisten Boniface ambaye ni makamu mwenyekiti wa baraza hilo wanaeleza.
Dunia inazungumzia masuala ya ulawiti kwa watoto wa kiume. Yaani imeenda viral sana. Yaani limekuwa ni swala ambalo huwezi kupita kona yoyote bila kuongea. Na juzi tukopo na Mheshimiwa Waziri. Aliongea kwa mfano kuna kesi ambayo ilikuwa ni Geita. Ilijulikana kama kuna mtu alikuwa anawafundisha sasa watu. Akasema yeye hata dili sana na watu ambao wamezaliwa, lakini vipi kwa wale ambao wanakuwa wanafundisha? Kwa sababu na yeye inahusu vijana, na kwenye vijana hao kuna kundi la watoto, lakini pia kuna watoto ambao wanaelekea kuwa vijana. Na tukiangalia hili swala linazidi kuwa ajenda kubwa, ambapo tunaenda kuwa na wimbi kubwa sana la watoto ambao wanalawitiana wenyewe kwa wenyewe, na wengine wanaona kama ni ukatili, wengine wanakuwa hawajui kama ni sawa si sawa. Tukiangalia tunaenda kuongeza shule. Je, hizi shule tunazoenda kuziongeza tunataka ziwe ni sehemu ambayo itakuwa hakuna ukatili wa namna hiyo unaoendelea au namna yote ile ya ukatili, kwa sababu tunaona kwamba watoto wengi wanajifunza hata hizo mbinu za kulawitiana wakiwa shuleni, wanajifunza wenyewe kwa wenyewe, wengine wanatoka nazo tabia nyumbani. Kwa hiyo unakuta kwamba wimbi kubwa la watoto wanazidi kuongezeka ambao wanakuwa wanalawitiana wenyewe kwa wenyewe, wanawapeleka moja kwa moja kwenye jamii, wanarudi kwenye shuleni. Sasa hivi ukiangalia kati ya watoto 10, kati yao unaweza kukuta ni watatu wanne wako safe. Yaani swala limekuwa kubwa sana, limeenda viral. Na wengine wanakuta wasemi. Sasa unakuta na wenyewe wanaona, yaani mtu anaona sifa, anaona kama sio katili, hajui baadaye madhara yake yanakuwaje. Na watu hawajui kama hiyo inaweza kuleta kansa, inaweza kuleta magonjwa mengine ambayo hata hayakuwepo. Kwa hiyo naona kama kwenye nia, sijui kama tunaigusia sana, kwa sababu imekuwa ni ajenda ambayo tunaiongelea, lakini tunaigusia juu juu bila kujua kwamba inakuwa ni janga kubwa, kwa sababu tulikuwa tumekazania sana kwa mtoto wa kike, tumesema sawa tunataka mimba za utotoni ziishe, lakini wakati huo huo tumemwacha kijana wa kiume, kumbe huku nyuma anazidi kuendelea kuharibika. Sasa tumekuja kujua muda ambao swala limeshakuwa kubwa, na tukiangalia moja kwa moja tunaenda na utandawazi, yani unavyozidi kwenda mbele, kwa hiyo vitu vinakuwa viko open sana, viko wazi, watu wanakuwa hawana elimu kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo nitaka tu kujua kama secretariat tunalichukuliaje.
Ningependekeza kuongezeka kwa swala zima la kuzungumziwa masuala ya mtandao, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba changamoto za kimtandao hasa kwenye swala zima la ukatili mtandaoni ni mojawapo kati ya mambo ambayo yanakuwa sana, ukizingatia kwamba kwa sasa kuna wimbi kubwa sana la vijana na watoto ambao wamekuwa wakijihusisha na matumizi ya mtandao. Halikadhalika ni swala zima la malezi. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo tunaweza kufikiria kwamba nchi yetu ya Tanzania itaenda pasina kuwa na malezi bora. Kwa hiyo kwenye zile pillars sita nadhani hili swala la malezi pia liongezeke, liwe ni mojawapo kati ya mambo ambayo yanazungumziwa, kwa sababu kumekuwa na changamoto sasa hivi. Yaani wazazi wameacha swala la malezi kuwa ni swala la shule. Yaani hata mtoto akirudi kutoka shuleni, yani mzazi anamwambia, yani wewe bora tu nikupeleke huko boarding ukakae, ukae na walimu wako huko hivyo. Yaani mzazi ameacha jukumu la malezi kuwa la shule badala ya kuwa la jamii pamoja na yeye kama mzazi. Kwa hiyo naomba hili swala ikiwezekana liingizwe katika yale ambayo tutayazungumza. Halikadhalika kwenye afua za kipaumbele, hasa kwenye swala zima la matarajio, kwenye kipengele cha elimu yalizungumzwa mengi, lakini ningependa kusema kwamba ili kurudisha wale ambao wamekwisha acha shule au wale ambao wana mpango wa kuacha shule, hasa kwa upande wa wavulana na wasichana, lazima tufahamu ni nini hasa sababu za wao kuacha shule. Yaani vile visababishi vya wao kuacha shule. Sasa kuna visababishi kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikawa ni chanzo kinachopelekea masuala hayo, na nitazungumza kwa vile baadhi tu ambavyo sikuviona pale, ambapo kuna swala zima la adhabu za viboko, ukatili mashuleni, elimu isiyokidhi mahitaji ya karne ya 21, pamoja na swala zima la tehama. Haya mambo mawili, elimu inayokidhi mahitaji ya karne ya 21 pamoja na tehama ni mambo ambayo yanashabihiana kwa kiasi fulani, kwa sababu Kama tunavyofahamu, dunia sasa hivi ni dunia ya sayansi na teknolojia, lakini pia ni dunia ya ubunifu kwa sababu wasomi wamekuwa wengi. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtu yoyote anaweza kupata kipato chake au akaishi katika eneo lolote lile duniani endapo tu ubunifu wake utaweza kufanyiwa kazi na yeye mwenyewe ataweza kuutumia katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo naomba haya angalau ikiwezekana yafanyiwe marekebisho kidogo au mchakato yaingie kwenye haya ambayo tunayazungumza. Asanteni sana.
Mwananchi Digital ikazungumza na wazazi kuhusu jambo hilo ambao nao walikuwa na haya ya kueleza.
Mimi ni baba. Kuhusu ishu ya kulawiti inayoendelea ambayo imekuwa janga kubwa katika taifa letu, maoni yangu kuhusu kudhibiti hilo ni kwamba kwanza kabisa nikiwa kama mzazi na watoto wawili, natoa tip kwamba elimu ya watoto kuhusu ulawiti itolewe kwa watoto wetu ya kutosha. Ile elimu ya Kiafrika kwamba kumweka mbali mtoto na wewe kama kana kwamba mtoto asijue kuhusu masuala zima ya mahusiano ya ngono ya hapa na pale ilishapita. Kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi hivi vitu vinakuwa vinashamiri sana kwa sababu watoto tuwaweke karibu na wazazi. Inabidi watoto waweke karibu na wazazi kwa kufahamishwa kila kitu. Na ikiwezekana hasa kwenye hizi shule ambazo mara nyingi ni private za boarding, vitendo hivyo vimeshamiri sana. Nadhani wazazi huwa hawapati muda mzuri wa kukaa karibu na watoto wao kuwachunguza mara kwa mara ili kujua kwamba nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi nashauri pia ikiwezekana basi serikali hasa kwa watoto wadogo iweze kutoa nafasi waweze kwenda shule za kwenda na kurudi ili wazazi wao waweze kufanya nini? Kuwakagua watoto wao na kuwauliza mchakato mzima, ratiba nzima endelea siku kwa siku. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizonazo ninazosoma katika mitandao ya kijamii naona mara mwalimu amebaka, sijui mtoto amefanya nini, mtoto amelawitiwa. Kwa hiyo wazazi wakaa karibu na watoto ni jambo zuri zaidi.
Okay. Mimi naitwa Adam Sadiki Kafuka. Kulingana na swala la vijana wetu wanaopata mimba za utotoni, kwanza kabisa ni sisi wazazi, malezi ya awali, yale malezi yawe madhubuti. Pili, washirikiane na walimu, wawe karibu nao. Tatu, ndo zihusike ngazi za serikali na serikali itoe tamko ambayo jamii inaweza ikaiogopa hiyo kauli ya kiserikali. Lakini pointi ya msingi ni kuanzia kwenye sisi wazazi kuwa na foundation nzuri ya watoto wetu, ili huko mbele wanapoenda kwenye jamii wapokelewe vizuri na waweze kuwa ni watu wenye baadaye kuja kuzalisha. Na hili jambo ndo linaweza likapata dawa yake.
Kuongezeka kwa vitendo vya ulawiti mashuleni, kwa sababu inasemekana kwamba mashuleni ndio serikali ndio imeshafanya juhudi kubwa sana za kupinga mimba za utotoni na imefanikiwa, lakini sasa kumeibuka wimbi la ulawiti hasa kwa watoto wa kiume. Kama mzazi, serikali ifanye nini?
Serikali itoe tamko ambayo jamii inaweza ikaogopa hilo tamko kama kukemea. Serikali kisha kemea, jamii inafuata siku zote. Lakini lengo kuu kabisa ili linaongezeka kwa sababu wazazi tumejiachia. Tukishapeleka watoto shule, sisi tunakaa upandeni. Tunaachia madada ndo wale watoto, sisi hatui karibu na watoto wetu. Lakini tukiwa na karibu na watoto wetu, ili jambo litapungua kwa kiasi kikubwa sana. Tatizo liwe kwa wazazi na serikali itoe tamko ambayo ni kukemea swala hili, kama walivyokemea albino, kama walivyokemea yale matatizo mengine makuu unaoona yamepungua na yameisha kabisa.
Asante. Kwa jina naitwa Sofia John Julius. Swala hili la ukatili kwa watoto linategemeana kwanza kabisa na malezi ya wazazi. Changamoto inakuja pale ambapo wazazi wanashindwa kucontrol watoto wao toka mwanzo na pia kuwaelekeza moja kwa moja kuwapeleka shuleni maboarding ili kusudi wafanye nini? Wakasome. Umeona? Kwanza kabisa jukumu la kulea watoto ni letu sisi wazazi kabla hatujalipeleka shule kwenye mashule serikalini, ni sisi wazazi kujua ni kwa jinsi gani tunatakiwa kuwalea wale watoto na pia kuwapa maadili ya maana. Hata serikali sasa hivi itakaposema kwamba maadili yameporomoka ni nini, ni sisi wazazi ndio tumeanza mwanzo msingi mbovu. Kinachotakiwa ni kuwalea watoto, sisi wazazi tuwalee watoto wetu vizuri, tuwakuze vizuri kiasi kwamba tunapokuja kuwapeleka moja kwa moja mashuleni, tunapowaweka boarding, wale watoto wanatoka nyumbani wakiwa na nidhamu iliyo Kamilika, malezi ya maana, kwanza kabisa maadili ya kidini tukiwapatia, basi moja kwa moja tunaenda kutengeneza jamii iliyofanya nini? Iliyoimarika. Jambo la pili, tunasingizia sana viongozi. Kiukweli viongozi wao hawana, hatuwezi tukawalaumu kwa jambo lolote lile. Umeona? Hatuwezi tukalaumu kwa jambo lolote lile, kwa sababu moja ni ambalo nimesema mwanzo kwamba wazazi tumeshindwa kutekea kwa watoto wetu.
Pengine nini sasa kifanyike?
Ambacho kinachotakiwa kifanyike sasa, kwanza kabisa ni wazazi tubebe jukumu letu la kuwalea watoto kabla bado hatujawapeleka shuleni. Maana msingi wa mtoto tumesema ni kuanza mwanzo. Mtoto kwenda shule miaka 2 ukamtelekeza miaka 3 pasipo kupata malezi ya mama na baba, basi moja kwa moja jukumu tutalihamishia kwa serikali. Lakini kinachotakiwa kufanyika ni sisi wazazi kubeba jukumu letu, tusikwepe majukumu. Tusikwepe majukumu. Tulee watoto, tumewatafuta wenyewe, tuwalee sisi wenyewe, na tunapofikia jukumu la kumpeleka mtoto shule, mtoto yule anakuwa na nidhamu kiasi kwamba hata yule mwalimu anakuwa na wepesi wa kumfundisha yule mtoto. Hilo ndilo jukumu letu sisi wazazi. Tusikwepe tukatupa lawama kwa serikali, tukawatupia walimu, tukatupia viongozi, bali sisi wazazi tubebe hilo jukumu letu sisi toka mwanzo.
Mwenyekiti mwenza wa kamati tendaji ya ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo ya vijana Balehe, ambaye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo, anaeleza mipango ya serikali kudhibiti vitendo hivyo.
Caroline Nombo ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wizara yangu ni mwenyekiti mwenza katika kamati tendaji ya ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo ya vijana balehe. Vijana balehe ni wale watoto wenye umri kuanzia miaka 10 mpaka 19. Hii ni ajenda ambayo inawataka wadau mbalimbali katika nchi yetu kuweza kuwekeza kwa kiwango kikubwa katika afya na ya vijana hawa ambao ni sehemu kubwa ya taifa letu. Hata tukiangalia katika sensa iliyokwisha hivi karibuni, hili ni kundi kubwa la vijana, na kwa maana hiyo ni lazima tuwekeze katika maendeleo yao, tuwekeze katika welfare yao ili waje kuchangia vizuri katika maendeleo ya taifa yetu. Hii ni ajenda ambayo iko inasimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Watu wenye Mahitaji Maalum. Wao ndio wana hosti ajenda hii, lakini kuna wizara nyingine mbalimbali za kisekta ambazo zinasimamia ajenda hii. Ndio maana hata wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni mojawapo katika wizara inayosimamia ajenda hii. Wizara ya Maji inasimamia ajenda hii, Wizara ya Afya inasimamia ajenda hii, Wizara ya Kilimo inasimamia ajenda hii, Wizara ya Amini, Ofisi ya Waziri Mkuu pia inashiriki katika utekelezaji wa ajenda hii. Ajenda hii ina pillars 6 kubwa, inasimamia, inaangalia utekelezaji katika masuala 6 ili kuhakikisha maendeleo na afya ya hawa vijana balehe yanakuwa vizuri ili waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa. Katika pila mojawapo ni kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Pila nyingine ni kuhakikisha kwamba kuna masuala ya lishe kwa vijana hawa ili waweze kuchangia vizuri katika, waweze kufanya vizuri katika masomo yao, lakini pia kuchangia katika elimu yao. Pila nyingine ni masuala ya kuhakikisha vijana wote wanabaki shuleni. Na hiyo ndio hasa eneo ambalo wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inahusika. Kwa kufanya nini basi? Kwa kujenga miundombinu ambayo ni bora ya kuwafanya watoto wasome katika mazingira ambayo ni rafiki, wapende kuja shuleni na wasione sababu ya kudondoka kutoka katika shule kwa sababu ya kuwa na mazingira mabaya. Kwa hiyo wizara yetu, serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekuwa inajenga pamoja na TAMISEMI, tunajenga shule mpya, tunajenga madarasa, na katika shule hizo kuna service maalum ambazo zinawafanya vijana wapende kubaki shuleni. Kwa mfano, kuwa na vyoo bora, kuwa na huduma za maji, kuwa na chumba cha ushauri nasihi. Kwa hiyo wizara yetu na TAMISEMI hata na wadau wengine, katika miundombinu yote ambayo tunaijenga sasa ya mashule, tunahakikisha kwamba huduma hizo zipo. Kama haitoshi, tunajenga hata na mabweni.
Sababu vijana wengi wanadondoka kutoka shule, wanakumbana na dhahama nyingi barabarani. Kwa hiyo serikali yetu inajenga mabweni kwa ajili ya vijana hawa. Na hata mmesikia juzi tu, fedha yote ambayo ilikuwa tuitumie kwenye sherehe za uhuru wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha yote hiyo iende kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Hiyo ni kuonyesha ni kipaumbele gani rais wetu amekiweka kwenye swala la elimu, na kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao katika muda wao wa kwenda shule wanasoma katika mazingira ambao ni rafiki na kiasi kwamba hawawezi kudondoka kutoka katika mfumo wa elimu. Kwa hiyo kikao cha leo kimewaita au tunaita sekta mbalimbali ambazo zimehusika, nimezitaja hapo awali, kuangalia namna gani sasa program hii inatekelezwa ili kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaweza wakapata elimu iliyo bora, wakapata welfare iliyokuwa salama, afya yao ikawa njema, ili waweze kusoma vizuri, waishi kama raia wema katika jamii ya Kitanzania na hatimaye wachangie katika maendeleo ya nchi yao. Katika kikao hiki pia, kikao hiki kimehudhuriwa pia na wadau wa maendeleo. Wadau hao wa maendeleo wamekuwa ni wadau wetu, wamesaidia katika sekta mbalimbali na pia katika ajenda hii wamekuwa mstari wa mbele kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba huduma mahususi kwa ajili ya vijana balehe zinapatikana. Siachi kuwataja UNICEF wamekuwa kipaumbele katika kusapoti watoto wa Kitanzania na kwa namna ya pekee wameweka hata mratibu mahususi kwa ajili ya kusimamia ajenda hii ya maendeleo na ya maendeleo kwa vijana balehe. Kwa hiyo nawashukuru UNICEF, tunawashukuru pia TACAIDS, taasisi ya serikali wako hapa pia, tunawashukuru World Vision nao wako hapa pia. Kwa hiyo ni mkutano tendaji ambao umeleta watu wa serikali, watu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia kutoka kwenye wadau wa maendeleo.
Hoja ya Baraza la Watoto Taifa kupitia kwa wawakilishi wao hapa ndani kuhusiana na vitendo vya ukatili ambavyo vinawakuta vijana balehe, na kama ulivyoeleza kwamba vijana balehe wengi wapo mashuleni. Serikali kwa namna gani inaweka msukumo katika kuhakikisha kwamba vijana balehe walioko katika mashuleni hawakumbani na hizi changamoto za ukatili wa aina mbalimbali ikiwemo ulawiti, kubakwa na saikolojia?
Serikali yetu imewekeza sana katika eneo hili. Kwanza, madawati ya jinsia yameanzishwa katika shule, katika vyuo, na haya ni maeneo salama ambako mtoto anaweza kakimbilia. Endapo anapatwa changamoto yoyote, basi mtoto huyo anaweza kwenda kwenye dawati la jinsia na wale wataalamu wetu walioko pale wameshaelekezwa namna ya kuwasaidia vijana ambao wanapata changamoto za namna hiyo. Lakini pia tuna vyumba vya ushauri nasihi katika shule zetu. Kama nilivyowaambia, Wizara ya Elimu inatoa miongozo ya ujenzi, na katika component mojawapo ya ujenzi ni kuwa na chumba maalum kwa ajili ya vijana kwenda kupata ushauri nasihi. Kwa hiyo kuna chumba hicho, lakini pia kuna walimu ambao pia wamechaguliwa katika shule, walimu ambao watoto wanaweza kawakimbilia na kuwaeleza matatizo yao. Kwa hiyo katika ngazi ya shuleni tumejaribu kuweka mazingira mazuri kiasi kwamba mtoto huyu anapokuwa na changamoto awe na sehemu ya kukimbilia. Lakini pia jamii yetu kule inaelimisha kwa kiwango kikubwa sana kuwa macho kuangalia malezi ya watoto hao. Tunasema mtoto sio wa kwako tu, ni mtoto wa taifa, ni mtoto wa jamii. Kwa hiyo hata jamii ya Kitanzania imehamasishwa kwa kiwango kikubwa kuangalia kwamba mtoto huyu ambaye sasa akishatoka nje ya maeneo ya shule, huku nje kwenye jamii, asikumbane na vitendo vya namna hiyo, kwa sababu kila mzazi, kila mwanajamii atakuwa yuko macho kuangalia welfare za mtoto huyu.
Nyinyi kama Wizara ya Elimu mngetamani kuachiwa jukumu la kuwalea watoto kama ambavyo makamu mwenyekiti wa Baraza la Watoto Taifa ameeleza kwamba siku hizi wazazi wenyewe wanaona kwamba mtoto akiwa shuleni ndio yuko salama kuliko hata akiwa huko nyumbani.
Kila mdau ana nafasi yake. Shuleni tuna nafasi yetu ya kufanya, lakini jamii ina nafasi yetu ya kufanya, vyombo vya dini vina nafasi yake. Kwa hiyo ninaamini Watanzania wenzangu, kila mdau aone kwamba ana jukumu kubwa la kulea mtoto wa Kitanzania. Aidha akiwa shuleni, akiwa kanisani au msikitini, akiwa kwenye jamii, ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba mtoto huyu analelewa katika maadili ya Kitanzania.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.